Ndugu zangu, kama mwandishi wa habari alivyoweza kunitambulisha, mimi naitwa Hamisi Kisoi, ni katibu mkuu wa chama cha mpira mkoa wa Dodoma Dorefa, lakini ndiye msimamizi mkuu wa kituo. So kwa niaba ya kwangu binafsi, kwa niaba ya shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF, lakini kwa niaba ya waendeshaji wa mpira kwa maana ya bodi ya ligi, niwakaribishe ndugu wanahabari katika mkutano wetu huu wa utangulizi kabla ya mchezo. Awali ya yote kwamba naweza kusema nikiwa kama msimamizi, maandalizi kwa ajili ya mchezo huo yamekwisha kamilika kwa 90%, kwa maana kama tunavyoona timu zote zipo mkoani Dodoma. Kiwanja chetu ambacho kinakwenda kufanyika mchezo kwa siku hiyo ya kesho, tayari maandalizi yamekwisha anza. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni maandalizi madogo madogo ili kuweza kukamilisha 100% ya maandalizi ili mchezo wetu uweze kufanyika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana waandishi wa habari ili tuweze kuendesha kikao chetu kama ilivyokuwa imepangwa. Kwa hiyo pamoja nami niko na mwalimu wa timu ya Dodoma Football Club pamoja na captain. Niwakaribishe ili na wao waweze kuendelea na kuzungumza nini wamejiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Ya, ni cha msingi tumejiandaa vizuri na mchezo wa kesho dhidi ya Namungo FC. Nadhani itakuwa ni mechi moja nzuri kwa sababu Namungo ni moja ya timu bora, ina wachezaji wengi wenye experience na inawakilisha taifa katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo nina imani itakuwa game nzuri na sisi tumejiandaa ili kuweza kutumia vyema katika uwanja nyumbani katika mchezo huo.
Captain, karibu uweze kutueleza nini umejiandaa wewe na wachezaji wenzako kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumemaliza session ya asubuhi ya mwisho ambayo kuelekea mchezo wa kesho, lakini naamini mwalimu amezungumza mambo mengi kuhusiana na kuelekea mchezo huo. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kwa mchezo wa kesho, kwa maana kwamba tuna mchezo muhimu ambao tunahitajiwa tupate point ili tuweze kukaa vizuri katika msimamo wa ligi.
Awali ya yote kwanza namshukuru Mungu tumefika salama hapa Dodoma na tutakuwa na session ya mwisho jioni hii leo kwa ajili ya mchezo wa kesho. Timu iko vizuri na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kushinda mchezo wa kesho.
Kwa zaidi sisi tunajiandaa katika mechi ya kesho kupata matokeo. Tunaamini tunacheza na timu bora, miongoni mwa timu bora ambazo zipo katika ligi kuu. Dodoma FC iko vizuri na mwalimu mzuri of course, na hata wanao wanapambana vizuri of course. Sisi tunahakikisha mechi ya kesho tupate matokeo kwa sababu hatuko vizuri katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo tunaamini tukishinda mechi yetu ya kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa maelekezo ya mwalimu wetu, game plan ya kesho ambayo tutakuwa tunaingia nayo, tunashukuru tunaweza tukapata matokeo.
Nafikiri ni uchovu wa mechi ambazo tunakuwa tunacheza zile za mashindano ya kimataifa, lakini tunapata matokeo kwenye michezo ambayo tunakuwa tunacheza tukirudi nyumbani. Sio kama ndio tunakuwa tupate matokeo kabisa. Tumekwenda kucheza michezo miwili ya ugenini dhidi ya Mwadui na Kagera Sugar, pia na tahadhari zote, kwa sababu tunajua mchezo utakuwa ni mgumu kesho, lakini mwisho wa siku tunasema tumejipanga kwa ajili ya kupata matokeo.